Shida sio madereva, shida ni utaratibu ambao umewekwa na LATRA. Hizi gari, kila gari ina muda wake wa kupakia, lakini kuna tata hizi zinazopakia, gari inaanza kupakia saa 2 mpaka saa 4 gari inajaza ndio inaondoka, wakati sisi wa Costa tunapewa dakika 15 kupakia, unatoa gari. Sasa kitu ambacho tunahitaji kifanye ni hizi tata, kama gari inaanza kupakia saa 4:30 inatoa saa 5 kamili, ije saa 4:30 itoke saa 5 kamili iende, sio gari ikae kuanzia saa 2 mpaka saa 5 gari ijaze iondoke. Huo ndio utaratibu ambao hatuutaki.
Kero kubwa ya hapa stendi ni kwamba hizi gari za Tarime Sirari mwanzoni zilikuwa zikipakia kwa utaratibu. Hizi gari zilikuwa zinapakia kwa utaratibu, ina maana kwamba kila gari ina timetable. Timetable yao inawaruhusu kila gari ipakie kwa nusu saa. Lakini ikaenda ikafika mahala kuna mtu kajitokeza tu hapa na magari yake akasema yeye kanunua tuta lake, anapakia kwa muda wake anaotaka. Lakini hizi gari zingine ambazo ni Costa zenyewe zinapakia kwa dakika 15 gari inaondoka. Ili hizi gari zingine na zinapakia kwa abiria wale wale kutoka Musoma mpaka Tarime. Yeye gari moja anapakia masaa 3.5, anaanza saa 2:30 mpaka saa 4:30. Hizi zingine zinapakia saa dakika 15 gari inatoka. Sasa kero kubwa imeanzia hapo. TO na LATRA walishafika hapa. Okay. Na LATRA mwenyewe alishakuja hapa akazipa hizo gari zina timetable, lakini hazifuati timetable. RTO akaja hapa akalizungumzia hilo swala, akatoa maelekezo, akasema hizi gari zinatakiwa ziingie kwenye ground kama zingine, zipakie kwa timetable. Kama timetable zimejaa ni nusu saa, basi wagawane dakika 15 15, kila gari ifanyeje, iondoke. Hilo swala limeshindikana mpaka leo ni sintofahamu, ndio maana unaona kero zilizopo hapa.
Nyosha maelezo. Sisi tulikuwa naomba ili amani iendelee kutawala maeneo ya stendi, si ndio? Serikali wanatakiwa wafike hapa waone jinsi ambavyo gari zinafanyiana vurugu, ili waweze kutoa utaratibu wa jinsi gari zinavyotakiwa kupakia.
Viongozi walishakuja hapa, RTO alishakuja hapa, DTO alishakuja hapa na viongozi wengine wote wa ngazi za juu kuhusu upande wa usalama barabarani, lakini walitoa mwongozo kwamba hili jambo inatakiwa mfuate utaratibu wa zamani, gari za Sirari zikomee, ziendelee na utaratibu wake kama gari zingine zinavyopakia, za Shirati zijitegemee. Lakini RTO alimuamuru DTO aje atoe utaratibu sawa, lakini walikaidi amri, walikaidi, walisema kwamba sisi tajiri amesema hatuwezi kuondoa hizi gari hapa mpaka aje. Kwa hiyo DTO akashindwa akaondoka.
Matajiri na viongozi wakae pamoja, sio watu warugaruga kama hapa stendi. Wakae viongozi wenye mali watafakari, mbele ya RTO na SUMATRA na halmashauri wakae waangalie ni nini kiini sasa. Jamani, kama matajiri wenye mali wamiliki, tumekaa tumeamua 1 2 3 na wewe 1 2 3 ili tufanye biashara.